Taifa. Rais Dr. John Pombe Magufuli amewataka makandarasi kukataa kutoa rushwa na kuwafichua watendaji wanaowaomba rushwa kwa lengo la kuwapatia fursa katika miradi ya ujenzi kwa kuwaripoti katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Tupate taarifa zaidi.
Rais Magufuli amesema hayo katika mkutano wa mashauriano na maonesho wa mwaka wa makandarasi nchini, ambapo amesema sekta hiyo ya ujenzi inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo ya rushwa ambayo huongezwa katika orodha ya gharama halisi ya ujenzi kwa ajili ya watendaji wa serikali ambao hudai ili kutoa upendeleo.
Sasa muache kutoa rushwa, na ndio maana nimemleta mkurugenzi mkuu hapa wa TAKUKURU. Inawezekana hamkutaka awe hapa, na inawezekana labda mmechukia kumuona hapa. Hakuja kushika mtu yoyote, lakini anataka leo kwa wale watu ambao wana mahali ambapo wameombwa rushwa mahali popote, mpeni taarifa.
Walibaini zaidi ya bilioni 2 na milioni 200 zimetumika kwa ujenzi wa barabara ambayo hata mvua isingenyesha barabara hizo zingeharibika. Barabara ambazo zimekuwa sugu zinasababisha kutokuwa na maendeleo. Na nimshukuru sana mwenyekiti wa Road Fund kwa kuamua kuizuia manispaa kuipa pesa mpaka wajenge barabara hizo kwa own source yao na kurejesha zile bilioni 2 na milioni 200 kwa upande wa serikali.
Sekta yenu ya ujenzi tunaita kama ni corruption high risk sector, kwa sababu ya wingi wa fedha za serikali zinazotumika katika sekta yenu. Kwa hiyo uwezekano wa kuhusishwa na rushwa ni mkubwa sana. Sasa ndugu zangu, Rais kunileta hapa ni message tosha kwenu.
Rais John Magufuli alitumia muda huo kuendeleza mashambulizi yake dhidi ya watendaji wabovu, ambapo amesema kwa wanaofikiri vita dhidi yao ni ya muda wanajidanganya.
Unapoona watu wanashangaa shangaa sana kwa sababu hawakuzoea haya na walifikiri nitakuwa part of them. Never.
Kwa upande mwingine, Rais Magufuli pia amewaasa makandarasi kuhakikisha wanajadili na kujipanga kupata kazi katika miradi mikubwa ikiwemo ujenzi wa bomba la mafuta litakalojengwa kutoka Uganda mpaka Tanzania kwa lengo la kutumia fursa zitolewazo na miradi hiyo, na la sivyo makandarasi wa Tanzania watabaki kuwa wasindikizaji. Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema tayari serikali imeanza kulipa madeni ya makandarasi tangu Julai 2015 na kusisitiza makandarasi wazalendo kupewa fursa katika miradi endapo watakidhi vigezo husika na kukamilisha kazi kwa viwango vyenye ubora.
Hata hivyo, changamoto ya ucheleweshaji wa malipo kwa makandarasi kutokana na hali halisi ya kifedha iliyoikumba serikali yetu katika mwaka wa fedha 2014/15 imefanyiwa kazi na serikali ya awamu ya tano unayoongoza wewe Mheshimiwa Rais.
Sisi kama bodi tulipata uzoefu wa wenzetu, wakasema kwamba nchi zingine kwenye kazi kubwa ambazo ni za pesa za ndani huwa wana utaratibu wa kuwapa wale makandarasi, especially wale wanaokuwa comfort letters. Ila kwa makandarasi wenzangu naomba ni waasi. Opportunities kama hizi zinapotoka, uwe mwaminifu, fanya kazi kwa uaminifu, usiwaharibie wenzako.
Mkutano huo wa siku mbili wa mwaka wa bodi ya usajili wa makandarasi CRB uliobeba kauli mbiu ya juhudi za makusudi za kuwaendeleza makandarasi wazalendo kwa maendeleo endelevu ya kiuchumi, changamoto na namna ya kuzitatua, uliambatana na maonesho ya zana mbalimbali za ujenzi na kuhudhuriwa na makandarasi, washauri na wadau wa sekta ya ujenzi, ambapo rais alipata fursa ya kutoa vyeti kwa wadhamini na wageni kutoka nje ya nchi. Aziza Bakari, Channel 10.